Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kama desturi yetu, tunatoa baadhi ya hikma za fadilati Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh. Na maneno haya ingawa yananasibishwa na mtu mwingine Dr. Mustafa Mahmud, na pia yananasibishwa kwake Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh, anasema: turidu an taisha saidan la tuqarin nafsaka bighairik wa'lam anna ladayka haya wa dhuruf wa fikr wa shakhsiya mukhtalifa nasib wa qadar khas bika la yushbihu ghairuk, daiman qul alhamdulillah. Anasema rahmatullah alayh, turidu an taisha saidan la tuqarin nafsaka bighairik wa'lam anna ladayka hayatan wa dhuruf wa fikr wa shakhsiya mukhtalifa wa nasib wa qadar khas bik la yushbihu ghairuk, daiman qul alhamdulillah. Na maneno haya taban katika jumla za kutunasih namna gani mtu anaweza kuishi kwa furaha. Turidu, kama unataka ntaisha saidan, uishi kwa furaha, safisha moyo wako, moyo wako usishughulike na wengine. La tuqarin nafsaka bighairik, usijilinganishe wewe na mwenzio. Mwenzio yote alikuwa bora labda katika baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa kumpa jambo katika akili yako, unaona yeye maskini, yeye ndio manake bora kuliko mimi, kwa nini mimi sijapata kitu kama hichi? Usijilinganishe nafsi yako na mwenzio. Waalam, na ujue ya kwamba waalam anna ladaika hayat, wewe una maisha yako, wa dhuruf, na mazingira yako na mambo yako yaliyokuzunguka, wa fikra, na fikra zako, wa shakhsia, na ubinadamu wako, personality yako, fikra zako, namna yako ya kuishi mukhtalifa, tofauti na mwenzio. Na Mwenyezi Mungu amekujalia nasibu wa qadar khas, amekukadiria na jisimu yako, amekuwekea sehemu yako Mwenyezi Mungu alikusha kuandikia hii khasa bika, special kwa ajili yako tu. Kwa hivyo kitu kama hicho la yushbihu ghairuk, hauna mshabaha kabisa na kitu alichokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa kila mmoja kwa rehma na anampa kwa kitu ambacho anajua hichi kina maslaha naye. Kama wewe binadamu, mara nyingi kwa unatizama jicho la mwenzio, kwa jicho lako unakwenda kwa upande wa mwenzio kutizama kitu alichokirimiwa, unasahau kwamba au hujui kwamba mangapi amenyimwa yule atakapewa kile, na kama utapewa wewe basi kitakuharibu, kitakuharibia maisha yako. Kwa Mwenyezi Mungu anatoa kwa hikma na kwa rehma na kwa ujuzi. Shukuru ulichopewa wewe, hicho ndicho Mwenyezi Mungu amekukadiria kwa mujibu wa namna yako alivyokuumba. Kila mmoja akakadiriwa riziki yake. Usitamani cha mwenzio, usimhusudu, usiwe na chuki juu ya mwenzio, usiweke undani. Jua kwamba kile ulichopewa wewe kina maslaha na wewe, hata ukikiona kwa jicho lako kama kwamba umepunjika, la, Mwenyezi Mungu hakupunji. Mwenyezi Mungu mwadilifu na anatoa kwa hikma kubwa. Kila nikitizama aya ya Surati Al-Hijr aya 88, Mwenyezi Mungu anasema la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alayhim wakhfidh janahaka lilmu'minin. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Mwenyezi Mungu anasema la tamuddanna ainaika, tena kwa kukataza kwa nuni shadda, la tamuddanna, usije ukavitumbulia macho, yani yamudu, yani kunyosha, usinyoshe macho yako kwa kutazama cha mwenzako, usivitumbulie macho.
Tamuddanna ainaika, macho yako usivitumbulie macho yako. Vitu gani? Vitu ambavyo kasema ila ma matana bihi azwajan minhum, usivitumbulie macho yako vitu tulivyowaneemesha makundi fulani kati yao. Mwenyezi Mungu amempa kwa hikma. Na hii pia inanikumbusha Saidna Umar alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye majani na amefanya alama mwili mzima, anasikitika, anasema Rasulullah, khairu khalqillah, mbora viumbe vyote, analala kwenye majani, kwenye kijimkeka kibovubovu. Na hawa kina wafalme wa Faris na Rum wanalala kwenye vitanda vya sufi na hariri. Akaambia Umar, na shaka wewe na nini na starehe tuliowekewa sisi huko peponi ya Umar, ulaika ujilat lahum hasanatuhum fi dunia, wale wameshatanguliziwa mema yao duniani. Kwa hivyo ukiona maisha magumu umepewa kwa ajili ya kutengezewa maisha yako huko peponi bwana. Kwa hivyo siku zote ushukuru kwa kile ulichokipewa kabisa, ushukuru sana tena daiman. Kul alhamdulillah, daima sema alhamdulillah. Na hakuna binadamu yoyote katika dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu amempa kila kitu. Ujue kila ukikaa ukifikiria ukatazama jicho la juu, ujue kwamba kile unachokimiliki wewe sasa, ujue wengi wengi wamekitamani kama hicho. Maisha yao yote wanatamani wapate hicho ulichokipata wewe ghafla. Kwa hivyo Uislamu unatufundisha hivi, alhamdulillah ala ni'mati lislam wa ala siha wal afia. Na haya mawili haya, siha na afya, haya muhimu sana. Afya ya kiwiliwili, afya ya moyo wako, usokaa ukawa na maana magonjwa ya moyo mengi ya hasad na kibri na majivuno na mengineyo. Kwa hivyo jiepushe na usiwe wale wenye kuamini, maanake wazungu wanaosema, wanasema the grass is always green on the other side, au bima maana kwamba mbona shamba lake yule zuri zaidi linang'ara zaidi. Subhanallah, la kweli linang'ara, lakini ndo mtu hajioni nafsi yake Mwenyezi Mungu alivyomkirimu au kamnyima kwa sababu gani? Kwa hikma kubwa. Siku atupojua hikma tutasema alhamdulillah kwa ile. Ndio kwa maana tunaomba siku zote tuseme alhamdulillah ala kulli hal.